Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Anyway, it's another day, tunakutana tena katika channel yetu pendwa kukufikishia wewe updates zote ambazo zimeweza kushikilia katika mitandao ya jamii, haswa upande wa wasanii. Na katika siku hii ya leo naenda kukusogezea habari ambayo imechukua attention kubwa sana katika mitandao ya jamii kwa sababu watu wengi hawakutarajia hichi kitu kitatokea tena, lakini katika siku hii kimeweza kutokea tena. Naweza kusema kwamba kwa upande mmoja au mwingine mwanamuziki Diamond ameweza kupata mwanamke sahihi katika muda sahihi, na pia mwanamke huyu ameweza kufundwa akafundika. Anyway, before sijaendelea, basi nichukue nafasi hii kuwakumbusha wale wote ambao sio wanafamilia bali wameamua kuwa wanafamilia na wameweza kutuamini Bongo Media kuwa sehemu ya kuwasogezea wao habari, update na vitu vyote ambavyo vinaendelea hususan katika mitandao ya jamii na maisha ya wasanii kiujumla. Na kwa upande mmoja au mwingine naweza kusema kwamba unapo subscribe basi usisahau kubonyeza alama kengele ili pale tunapojaribu kuposti habari zetu zinakuwa zinakufikia wewe mpenzi mtazamaji kwa wakati. Basi usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kisha kulike, kudrop comment yako nzito na kushare kwa watu wengine ili tuweze kuwafikia pia na watu wengine. Anyway, ni kushukuru wewe ambaye tayari ni mwanafamilia, basi usisahau kudrop comment. Napenda sana comment, hamna kitu kinanifurahisha kama comment. Na habari ambayo inaendelea ni kwamba mwanadada Zuchu ameweza kucomment katika picha ya Diamond ambayo aliweza kuiposti kumsogeza Mbosso mbele katika promotion ya mziki wake ya Amepotea. Kwa katika ile comment, kama tulivyoona kipindi cha nyuma, Diamond na Zuchu waliweza kuwa na ugomvi mzito kiasi kwamba wawili hawa hawakuweza kukomentiana, kupostiana, kusapotiana katika jambo lolote. Tunamwona mwanadada Zuchu aliweza kukaa kimya kwa muda fulani, lakini kwa sasa ameamua kurudisha mapenzi yake kwa Nasibu au Diamond na kudhihirisha kwamba yeye tena hana kinyongo na Diamond na yupo tayari kuendelea na mahusiano na Diamond. Kwa kiupande mwingine tunaweza kusema kwamba Diamond ni mwanaume aliyekuwa na bahati sana kwa sababu ameweza kupata mwanamke mwelewa. Na hamna kitu kizuri kwenye mahusiano kama kupata mtu ambaye ni mwelewa. Inaweza ikawa sio mwanamke bali ni mwanaume pia. So tutaendelea kujadili mengi, lakini hiyo ndo update inayoendelea.